Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Kama ni hivyo, huo role model unatokea hapo. Role model wa msimu mmoja eti Ray.
Ni opinion ya mtu, huwezi kupinga maoni ya mtu.
Mm?
Well, binafsi mi naamini namba 10 bora ambaye nimewahi kumshuhudia nchini Tanzania akicheza ni Clatous Chota Chama.
Mhm.
Yaani ndo namba 10 wangu bora muda wote mpaka sasa. Lakini kwa hii misimu miwili sitoacha kutaja majina ya Feisal Salum Abdallah pamoja na Stephane Aziz Ki. Kwa nini? Last season hao ndo walikuwa wanapigana kwenye assist, wanapigana kwenye MVP, lakini pia wanapigana kuwa top scorers. Lakini pia this season around tayari Fei kasha register assist 9 na goli 4 kama sio 5 kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Lakini Aziz kasha register 2 goals na ana assist 3.
Mhm.
Ina maana kuna ka consistency fulani tayari wameshaanza kukatengeneza, lakini kuja kufikia levels za Chama itabidi waendelee kutupa, waendelee kutupa, waendelee kutupa kwa misimu mfululizo, ndio tutakuja kuwajaji kwamba wenyewe ndo top kuliko hata Clatous. Lakini as it stands, mimi kwangu Clatous ataendelea kuwa top, lakini wa kuwaangalia ambao wanakuja vizuri, Stephane Aziz huwezi kuacha kulitaja jina lake.
Mm. Mm.
Lakini pia alichokifanya last season kimefanya watu wengi sasa waanze kuwa na expectation kubwa kuliko zile ambazo wanatakiwa kuwa nazo. Kuna watu wanaamini ili Aziz afanye vizuri msimu huu anatakiwa pia kuibuka kama top scorer.
Mm.
Yaani anatakiwa kuduplicate kile alichokifanya last season, of which it's not right. Anyway, sisi kumdai Aziz magoli, yani sijui hiyo haki tunaitoa wapi? Kwa sababu engineer anatoka Tanzania just anapanda ndege anasafiri kwenda Ivory Coast kuongea na mama yake Stephane Aziz Ki. Alikuwa ameenda kusajili kiungo mshambuliaji, sio top scorer, kiungo mshambuliaji ambaye jukumu lake mama ni kutengeneza nafasi.
Mm. Ambao kwenye hilo adaiwi.
Kwenye hilo adaiwi. Inawezekana ameregister assist 3 peke yake, lakini what about zile nafasi ambazo alitengeneza lakini watu hawakuzitumia? Aziz Ki na Pacome kwa Yanga ndio watu ambao wanaongoza kwa kupiga risk passes. Yaani ile pasi ambayo unasema hii pasi ikipita inakuwa goli.
Mm.
Lakini japokuwa
Zile pasi nyingi ambazo watu wanafanya aya.
haya mara nyingi zinazuiliwa na watu, ndio maana watu tutasikia Azizi anapoteza sana mipira.
Mm.
Lakini wachezaji wengi walioko pale wanapiga square pass, safe pass, yani ile pasi kwamba hapa sipotezi, yani tumekaa hapa mimi na Mkusini tunapasiana. Lakini ile pasi ya kusema nivunje mstari mmoja wa uzuiaji wa timu pinzani ama nitoe upande huu nipeleke kule, wanaopiga utamkuta Pacome na Stephane Aziz Ki.
Mm. Mm.
Na ndio maana watu wanakuta wanasema Aziz anapoteza sana mpira kwa sababu zile pasi ni ngumu na risk, ila ikipita chuma. Kwa hiyo nafikiri mimi kwenye upande wa kutengeneza nafasi simdai, na kwenye upande wa magoli ndio simdai kabisa, kwa sababu hiyo ni bonus tu, kama wewe Justa kwenye mshahara wako unapopata bonus, sio haki yako kudai bonus.
Okay. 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 Kwenye mkataba ipo.
Yaani ile
Kwenye
kwenye mkataba wako bonus haina kiwango kwamba wewe kila mwisho wa mwezi nakupa bonus ya 300,000.
Eh. Mm. Mm.
Mkiandikishana hivyo ndio mtu anatakiwa kupewa hivyo. Lakini siamini kama kwenye mkataba wa Aziz Ki imeandikwa kila mwisho wa msimu uwe top scorer au kila mwisho wa msimu ufikishe magoli 20.
Mm.
No, naamini kuna ile kama ukifikisha labda magoli fulani tutakupa kiasi fulani. Kwa asipofikisha wala, lakini Azizi akiwa hatengenezi nafasi wala apigi risk pass, basi anatakiwa kushambuliwa.
Mm.
Lakini kama anaendelea kufanya hivyo, hata asipokuwa top scorer, watu wafunge midomo, waendelee kufanya shughuli zao.
Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.